Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Tumaini TUDARCo. Nimefanya uamuzi wa busara sana kuchagua chuo hiki. Mimi huwa niko katika maisha yangu niko very selective, huwa nachagua chagua sana, yaani huwa sichagui kitu kama hakina maana. Kwa hiyo kama mimi nasoma Tumaini, lazima uende kama Tumaini chuo kimoja kizuri sana hapa Tanzania. Yaani kama kuna mtu mahali hapa ana mashaka mashaka, lakini kama amenikuta mimi nasoma hapa na nimeamua kuanza mwaka wa kwanza mpaka sasa niko mwaka wa tatu, naomba tuwe na imani kwamba uko kwenye chuo sahihi. Jambo la muhimu kabisa unatakiwa kufanya ni kuelewa kwa nini umekuja. Na katika siku zote katika maisha yako hakikisha una seti viwango vya juu sana vya kile unachokitafuta. Usijaribu kuwa mtu wa vitu vya kawaida kawaida. Useti very high standard, alafu upigane mpaka hiyo standard uweze kuifikia. Ukiifikia hiyo una seti nyingine tena. Nyinyi wote ni washindi. Hakuna mtu aliyefika hapa kwa bahati mbaya. Amewacha watu wengi wengi sana huko nyumbani ambao hawakupata nafasi ya kuingia chuo kikuu. Kwa hiyo usijaribu kabisa kupoteza ndoto yako. Wazazi wako wanakutegemea, nchi yako inakutegemea na Mungu anakutegemea. Kwa hiyo fanya kile unachoweza kukifanya, make your family proud, make your country proud and make God proud. Kama mimi mnavyonifahamu nini? Shakutana watu wengi sana wananiuliza, kwa nini umeacha vitu vyote umekuja kusoma? Ukiona mimi nimeacha vitu vyote nilivyonavyo nimekuja kuanza mwaka wa kwanza, nakaa kwenye dawati, mwalimu ananifundisha, namsikiliza, nafanya assignments, nafanya kila kitu, nasoma kwa nguvu kubwa. Hii ina maana kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana. Asiwe mwanadamu wa kudanganya ukapuuza elimu. Wengi wanataka kuamini kwamba you have to drop out of school go become a billionaire. It's a lie. Ukisoma vitabu vyote vya mafanikio duniani vinasema Mark Zuckerberg dropped, Bill Gates dropped. Sasa watu wengi wanadhani kwamba dropping out of college ukaanza biashara ndio kitu cha muhimu sana kufanya. It's not true. Dunia ina watu bilioni 7. Naomba unionyeshe asilimia ngapi ya watu waliacha college wakaenda kama bilionea. Ni wachache mno kufanya huo kuuza elimu. Kwa nataka watoto wote mlioko hapa mjue kwamba elimu ni ya muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Na tumekuja hapa kutafuta solution ya matatizo ya watu.
Ndo hapo sijaishangaa. Sijajua kwa nini mwanangu.
Tumekuja hapa kusoma ili tukae solution tutakapotoka hapa.
Aisha rudi, chukua simu.
Tukalete solution kwenye biashara, tulete solution kwenye ndoa, tulete solution za kila aina kwenye ajira na matatizo mengine yanayokabili nchi yetu.
Sasa nafanyaje? Chukua simu.
Sisi tuliokaa hapa jioni ya leo tuweze kupeleka nchi yetu mbele, lakini lazima tuwe equipped na weapon.
Ipo pale kwenye chaji.
Na weapon pekee ya kwanza kabisa ni education. Kwa hiyo ukija hapa utakutana na watu wengi sana, watakwambia vitu vingi sana. Wote kutoka kwenye background tofauti tofauti, familia tofauti tofauti, familia zenye uwezo mkubwa, uwezo wa kawaida. Sasa kuna mtu amekaa mahali hapa ni waziri. Mimi nakuhakikishia kabisa yuko hapa. Kuna mtu amekaa hapa ni jaji, yuko hapa hapa. Kuna mtu amekaa hapa ni mwanasiasa mkubwa kabisa, amekaa hapa jioni ya leo na hajui kwamba ni yeye. That won't happen until you work hard for it. Hakuna mafanikio yanayokuja duniani bila kuteseka. Lazima uteseke, lazima uumie ndio uweze kupata utukufu. Asanteni kwa kunisikiliza.